Na mtazamaji wa Costa TV, mara hii tunakuletea taarifa inayomuhusu yule mchungaji anayejiita Kiboko ya Wachawi. Serikali imeagiza kufungwa kwa kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Kashoksi Dibwe maarufu Kiboko ya Wachawi lililopo Buza kwa Lulenge. Hatua hiyo imechukuliwa mara baada ya kanisa hilo kwenda kinyume na taratibu za usajili. Barua hiyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia Julai 25 ambayo imeonekana imewaelekeza mwenyekiti wa kanisa hilo na mchungaji Dominic kufunga tawi la kanisa hilo linaloendeshwa na mchungaji Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi. Imesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kama ilivyoainishwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019 vyenye athari ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kwenye rejista za jumuiya za kiraia zilizosajiliwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa kwake zimetajwa ni kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila na desturi na utamaduni wa Kitanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni, kutoa mahubiri chonganishi na kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi au ushirikina. Barua hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha imetolewa na msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa, ikisema madai hayo yanakwenda kinyume cha imani ya Kikristo, katiba na kanuni za kanisa hilo, ikiwemo kuweka kiwango cha 500,000 kwa waumini kupata huduma ya maombezi. Hivi karibuni mchungaji huyo ilielezwa kwamba aliweka namna ambavyo kwamba kwa watu ambao wanahitaji kufanyia maombi na maombezi lazima watoe kiasi fulani cha fedha ambacho kimeorodheshwa hapo shilingi 500,000 na kuendelea ili uweze kufanya maombezi, na ukiwa umekosa kupata kiasi hicho basi inakuwa ni vigumu kidogo kuweza kufanya maombi na maombezi, kitu ambacho baadhi ya waumini na maskofu na wachungaji wengine wamesema ni imani tofauti na kile ambacho wao wanakihubiri kwamba umepewa bure, toa bure. Yeye amekuja na mtizamo wa namna hiyo, na baadhi ya mashuhuda wakieleza kile ambacho wao wamekuwa wakikishuhudia katika ibada hiyo ambayo pia tayari amekuwa na watu wengi kanisani hapo akiwahubiria kutokana na kile ambacho yeye anakiamini ni bora kimtizamo wake. Asante. Hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kuwa mwanafamilia mwenzetu.